Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu nikufahamishe breaking news ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Vile mnajua, amiri jeshi mkuu katika taifa la Kenya, Rais William Ruto yuko kwa ziara yake rasmi ya kiserikali katika taifa lile la Italy. Lakini wakati yupo katika taifa lile la Italy, hapa Kenya kumeharibika kisiasa, akiendelea na ziara yake kule, jambo ambalo limeonekana kutetemesha ardhi ya Kenya. Sasa Rais William Ruto akiwa Italy ameteswa kisiasa huku nyumbani, na anayemtesa kisiasa kwa kurusha makombora makali Ikulu sio mwingine ila tu ni aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Tumsikize vile anamtesa Ruto kisiasa akiwa Italy.
Mlisikia tukitangaza? Sisi bado tangaza maandamano. Sisi tunapanga maandamano. Na ile maandamano tunapanga sio ile Kasongo amezoea ati ya siku mbili watu wanarudi. Ile maneno tunataka kupanga, kwanza tunataka ihusishe kila mtu. Tutafutane na watu ya Linda Mwananchi, tutafutane na Gen Z, tutafutane na United Opposition, tutafutane na Wakenya, tupange vizuri. Hatutaki tu kuongea mambo ya mafuta. Hii maandamano kwa sababu itakuwa kali, we must put all the issue. Mambo ya mafuta, mambo ya vitambulisho, mambo ya wizi, mambo ya ABC. Na nikwambie Kasongo, wewe ulizoea Raila anafanya maandamano, unaita yeye, unamuingisha kwa serikali, maandamano inaisha. Ile itakuja, hakuna mtu utaita atuingize kwa serikali. Ile maandamano inakuja, the demands we make will be met. Akina Murkomen, hii watu ya goons lazima wakwende. Hao watu ya vitambulisho wanapeana vitambulisho haraka haraka kwa Ruto huko kwao Rift Valley. Hapa Ukambani mnangoja mwezi 5, huko Mlimani tunangoja mwezi 7. Hiyo maneno yote, all those demands will be packaged as one. Na ile maandamano itakuwa Kasongo, hata kama itaenda mwezi mmoja, you will have to do what we are demanding.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Anamtesa kisiasa Rais William Ruto akiwa nje kwa kusema ya kwamba bado mrengo wa upinzani haujatangaza maandamano, lakini watatangaza maandamano makubwa ambayo wanaendelea kupanga, sio maandamano ya kina Raila Odinga ambayo yalikuwa yanafanyika siku mbili, anamuita State House ama anaitwa kwa serikali, ila tu wanapanga maandamano yanaenda zaidi ya mwezi mmoja, na watatafutana watu wote akina Linda Mwananchi, mrengo ambao unaongozwa na Edwin Sifuna, Gen Z, United Opposition wa Kenya wote, na maandamano hayo ni ya kudai bei ya mafuta kushukishwa, namba 2 vitambulisho kupeanwa kihalali kwa jamii zote, mambo ya wizi, ufisadi ukomeshwe, na mambo ya IEBC nayo lazima. Hayo yote ni masuala ambayo wataangazia na lazima yafanywe kabla ya 2027. Rigathi Gachagua anadai ya kwamba kuna maeneo ambayo Ruto yuko na uungwaji mkono wa kisiasa, vitambulisho zinapeanwa papo hapo, lakini maeneo mengine vitambulisho hazipeanwi. Hayo ndio wanaenda kuangazia, na mambo ya IEBC kusajili wapiga kura, lazima watalazimisha serikali kufanya hayo yote ambayo yatasababisha maandamano makubwa mwezi mzima. Kwa hivyo kufikia sasa, anasema hata waziri Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani lazima akwende kupitia maandamano hayo vile amedai. Kwa nini? Sasa nataka tuchanganue siasa hizi kwa undani. Naomba tu ukaweze kunikabidhi sikio lako ili tuangazie kwa undani kwa nini muungano ama mrengo wa upinzani unataka kuandamana, ama ni kipi hiki ambacho wanahitaji kifanyike kupitia maandamano haya makali.
Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kusihi na kurai uweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Mrengo wa upinzani unataka kufanikisha shughuli gani kupitia maandamano? Point number 2, number 1, sympathy. Unajua, ikiwa maandamano haya yatafanyika, ikiwa Gen Z itakubali na watu wote wakubali kuandamana, huenda serikali itatumia nguvu vile inadaiwa ilitumia nguvu zaidi wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka wa 2024 wakati walikuwa wanapinga mswada wa pesa. Sasa serikali itatumia nguvu kuwakandamiza, kurusha makombora, vitoa machozi, kusababisha hali tete humu nchini. Baada ya hapo, serikali itakuwa imejiharibia jina na iwezi kuchaguliwa 2027 na kura zote zitaenda katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo wanatumia maandamano haya kudestroy Rais William Ruto politically ili kupoteza katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo number 1, wanatafuta sympathy. Number 2, kwa nini ama ni kipi ambacho wanahitaji kiweze kufaulu kupitia maandamano? Number 2, to get a presidential candidate. Yaani kupitia maandamano hayo mrengo upinzani watapata mwaniaji wa kiti cha urais. Sasa hivi wale ambao wanawania kiti cha urais ni wengi, akina Matiang'i, akina Gachagua mwenyewe, Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, akina huyu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, Martha Karua, ni wengi. Lakini kwa maandamano haya, yeyote ambaye anawania kiti cha urais hawezi kujitokeza kwa maandamano. Huyu ameondolewa, hawezi kuwania kiti cha urais, hawezi kuungwa mkono. Wanataka kuona nani mjasiri atakuwa kwa street kwa maandamano, na hayo yakifanyika wataona ni nani ambaye ni mjasiri zaidi, ama wakienda wote wataona ni nani atapendekezwa, kwa sababu hawataki mtu ambaye anaogopa. Kwa hivyo wanataka kuhakikisha kwamba wamepata mwaniaji wa kiti cha urais kupitia maandamano hayo ambaye haogopi. Number 3, kwa nini ama ni kipi ambacho wanataka kufanikisha? Gen Z support. Wanataka kuhakikisha kwamba wamepata uungwaji mkono wa vijana wa Gen Z kwa sababu walifanikisha shughuli za maandamano 2024, na sasa wanataka kuona ikiwa 2027 Gen Z wataunga mkono mrengo wa upinzani wakijitokeza kwa maandamano haya ambayo yatatangazwa na mrengo wa upinzani ili kusema ya kwamba sasa tuko na jeshi ambalo litatusaidia. Pointi ya mwisho ambayo ni ya 4, to block rigging elections. Yaani wanataka kuhakikisha kwamba maandamano haya, mambo ya wizi wa kura hayawezi kushuhudiwa katika uchaguzi ujao wa 2027. Kivipi? Wanataka kuona wakati wanaitisha maandamano, watu watajitokeza wengi ndio, ama hawawezi kujitokeza wengi. Wakipata wanajitokeza wengi kuingia kwa streets, inamaanisha wakati wa uchaguzi ujao, ikiwa lolote ambalo litadaiwa kwamba uchaguzi umeibiwa, kutakuwa na jeshi ambalo litaingia kwa street, vile Raila Odinga alikuwa anatumia wakati wa uchaguzi ama chaguzi mbalimbali zilizopita, anaitisha maandamano baada ya kushindwa kiti cha urais. Kwa hivyo wanataka kuweka mikakati kabambe tosha kuhakikisha kwamba wako na jeshi ambalo lita hakikisha kwamba hamna madai ya wizi wa kura katika uchaguzi ujao wa 2027. What do you think? Kufika hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and over on Facebook. That is only way we can continue building this channel.
Hours. Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye. Thank you for watching. Adios.